Nipashe kwa siku ya leo ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema miili kwenye viroba yamuibua Mwigulu, ni ile 7 iliyoopolewa katika mto Ruvu, polisi waeleza walivyookoa wengine 80. Ni habari kubwa kwa siku ya leo, ambapo habari hii na maelezo zaidi inayosema wahamiaji wakiingizwa kwenye kontena na kufungiwa, ni habari picha hizi, ambapo pia kuna habari picha nyingine inayosema wafa kwa kukosa hewa, miili yawekwa virobani, maiti zikitupwa mtoni. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameibuka na kueleza kuwa uchunguzi wa awali kuhusu miili ya watu 7 iliyopolewa kandoni mwa mto Ruvu mkoani Pwani wiki iliyopita umebaini kuna uwezekano mkubwa ni ya wahamiaji haramu. Mwigulu ambaye ameweka rekodi ya kuwa waziri wa kwanza kuhamishiwa wizara nyingine katika serikali ya awamu ya 5 amesema hayo ikiwa ni siku 6 tangu kutokea kwa tukio hilo. Disemba 6 mwaka huu, miili ya watu hao ilikutwa ikielea kwenye mto huo, kila mmoja ukiwa umewekwa ndani ya mfuko wa sandarusi iliyoshonwa juu na kufungwa jiwe kubwa. Tukio hilo la aina yake lilitokea katika kitongoji cha Mtoni Darajani, kata ya Mkurunge, wilayani Bagamoyo mkoani Pwani na kuzua taharuki kwa wakazi wa kitongoji hicho. Katika mazungumzo na Nipashe kwa simu jana, Waziri Mwigulu alisema uchunguzi wa awali uliofanywa na vyombo vya dola kuhusu tukio hilo umebaini huenda miili hiyo ni ya wahamiaji haramu waliokuwa wanatoka Ethiopia, Sudani au Somalia. Alisema serikali imeanza uchunguzi wa kina ili kubaini kilichowasibu watu hao kabla ya kutupwa kwenye mto huo unaosifika kuwa na mamba wakali. Lakini pia Mwigulu alisema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi zaidi kabla ya kutolewa kwa ripoti ya mwisho kuhusu tukio hilo lenye utata. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo, ambapo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema mambo 6 pasua kichwa kikosi timu mpya CCM. Na habari hii tukiangalia pia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe nasema halmashauri kuu ya taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM inakutana leo katika kikao cha siku moja jijini Dar es Salaam, huku mambo 6 yakiwa changamoto kwa timu mpya. Maandalizi ya kikao cha leo yalishakamilika kufuatia kikao cha siku moja cha kamati kuu CC kilichofanyika chini ya uwenyekiti wa Rais John Magufuli juzi Ikulu jijini Dar es Salaam. Katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye alisema kuwa CC leo inatarajia kuwasilisha kwa NEC taarifa ya tathmini ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Nape alisema CC ilipokea taarifa hiyo na kuijadili kabla ya leo kuiwakilisha NEC. Alisema tathmini ya uchaguzi huo ilifanyika mwaka mmoja kuanzia ngazi ya serikali za mitaa, kata, jimbo na uraisi katika maeneo yote nchini. Miongoni mwa mambo ambayo yanapewa nafasi kubwa kujadiliwa na NEC leo na kutolewa uamuzi ni mabadiliko katika uongozi wa chama, hususan katika sekretarieti. Suala la pili ni tathmini ambayo inahusisha tuhuma za usaliti miongoni mwa makada. Lakini jambo la tatu ni hali ya chama kwa sasa kutokana na kuwepo kwa taarifa kuwa kimepoteza mvuto kwa umma, hali iliyosababisha kura za uraisi kuporomoka kutoka asilimia 80 2005 hadi asilimia 62 2010 na asilimia 58 2015. Nne ni uhakiki wa mali za chama ambao mwenyekiti alielekeza ufanywe na kikosi kazi maalum kwa ajili ya kubainisha umiliki wa mali hizo ziko kwa nani, kutokana na kuwepo kwa malalamiko kuwa kuna watu binafsi waliojimilikisha mali hizo na nyingine mikataba yake inatia shaka. Jambo la tano ni suala la uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Dimani Zanzibar utakaofanyika Januari 22 mwaka huu, sambamba na uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 22. Jambo la mwisho ni mipango na mikakati ya kuelekea 2019 mpaka 2020, kipindi ambacho kutafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na kufuatiwa na uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika kurasa hizi za ndani mwa gazeti la Nipashe. Tukiliangalia moja kwa moja gazeti la Jambo Leo nalo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mambo matano yaliyotikisa 2016, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo inasema ripoti ya mtazamo wa hali ya haki za kiraia na kisiasa Tanzania 2016 imebainisha mambo matano makubwa yaliyotikisa mwaka huu unaofikia ukingoni Disemba 31. Ripoti hiyo ambayo imeandaliwa na Kituo cha Sheria Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar imetaja mambo hayo kuwa ni pamoja na sheria mpya ya huduma za habari, uzuiaji holela wa mikutano ya kisiasa na serikali kuwalinda wazee na watu wenye ulemavu hasa wenye ualbino. Matukio mengine ni uamuzi wa mahakama dhidi ya mauaji yanayofanywa na vyombo vya dola na ajenda ya matukio ya wananchi kujichukulia sheria mikononi. Ripoti hiyo imeeleza pia kuwa Tanzania imeshuka katika viwango vya uhuru vya kimataifa kutoka asilimia 3 hadi asilimia 3.5 ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Imebainisha kuwa kushuka huko kunatokana na kutungwa kwa sheria ya takwimu ya sheria ya makosa ya mtandao za mwaka 2015 ambazo zinaathiri utendaji wa vyombo vya habari, taasisi za kielimu na asasi za kiraia. Aidha, ripoti hiyo inabainisha kuwa kutungwa kwa sheria nyingine kunaweza kushusha zaidi ya alama zilizopo, pamoja na kwamba taasisi ya utafiti huo haijatoa taarifa ya mwaka 2016. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema waziri wa Mkapa ataka Magufuli aifumue CCM. Lakini habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema bei ya sembe dona ya paa, ambapo Dar es Salaam kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 1200, kwa sasa ni shilingi 1500. Ruvuma kilo moja iliuzwa shilingi 1000, sasa inauzwa shilingi 1500. Mkoa wa Dodoma kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 1000, sasa ni shilingi 1400. Mkoa wa Mtwara kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 1200, kwa sasa ni shilingi 1600. Tanga kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 900, sasa inauzwa shilingi 1400, na mkoa wa Mbeya ilikuwa inauzwa kilo moja shilingi 1300, kwa sasa ni shilingi 1500. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Kigogo aliachishwa uhamiaji apewa ubalozi, ni baada ya uchunguzi kumkuta hana hatia. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili zinasema Majaliwa ageukia viongozi wa dini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini NEC ya CCM kufanyika leo ndani, habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Walimu wadai kutishiwa maisha na wazazi. Na katika habari za michezo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania linasema Arsenal mikononi mwa Bayern Munich. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo kuna habari zinazosema Dangote awaibua wasomi kwa JPM, ni kuhusu wapiga dili waliotaka kujinufaisha. Ni habari kubwa kwa siku ya leo kwa gazeti hili la Majira, lakini habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zinasema Waislamu epukeni chuki, asema Majaliwa, azungumzia ugaidi, asema serikali iko imara. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini wanafunzi 749 sauti wakwama kuhitimu shahada, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Na UVCCM wamlipua kigogo Kafu aliyehoji kikao cha CC Ikulu. Rais Dr. Shein aongoza Waislamu Maulidi Zanzibar. Na habari ya michezo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira inasema Lwandamina kichwa kinauma, na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika Majaliwa asema viongozi wa dini kemeeni uchochezi, ni habari kubwa kwa siku ya leo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia NEC CCM kukutana leo, wapitishwa kuomba kuteuliwa kuwania ubunge wa Dimani, ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na pia kuna habari nyingine zinazosema UVCCM yasema CUF iache kiherehere chake, Dr. Shein ahimiza Waislamu kufuata nyayo za Mtume. Ni habari hizo zote kwa Tukiangalia magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la filamu pamoja na gazeti la Uwazi, ambapo gazeti la filamu kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la filamu. Vile vile gazeti la Uwazi kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele, gazeti hili lina habari tu nyingi, na pia katika ukurasa wake wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uwazi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Mido mgana wa Simba, Zulu cha mtoto aonyesha mambo ya ajabu Chamazi, mashabiki Msimbazi wapagawa, kude sasa kujua kama maharage ni mboga au kiungo cha makande. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo, na habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Yanga afanya kweli ni baada la Wandamina, Plujim na Vibopa Jangwani kujichimbia hotelini kwa saa 6. Ni habari ambayo imeandikwa kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini Manula amng'oa mtu Msimbazi. Lakini pia kuna habari inasema ngoma gumzo Afrika Kusini, Arsenal wapewa Bayern tena Ulaya. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari zinazosema yametimia Arsenal kinywani mwa Bayern Munich tena. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Mourinho akubali mashabiki Man United kumzomea Fellaini, lakini pia Vardy ampotezea Michael Owen, Klopp alia kunyimwa penalti ya wazi. Ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Bingwa, lakini habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa ambayo inasema Yanga yashusha striker nyingine. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine inasema Simba chukua mashine Mtibwa kumsaidia Kichuya, na ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine zinasema vijana Msimbazi mabingwa, lakini pia habari za kimataifa kuna habari inayosema Antonio Conte msimtania Esel na kumbe Mkhitaryan hajaumia sana. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema komesha Mourinho afuta Christmas, Arsenal na Bayern tena mtoano Ulaya. Ni zote habari hizo ambazo zinapatikana katika kurasa za mbele na za nyuma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com, lakini kwa habari nyingine za uchambuzi wa magazeti unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho ambapo utapata habari kemkem kutoka katika magazeti ya News, michezo pamoja na udaku. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo